Global Exclusive.
Leo bwana, kwenye exclusive interview kuna moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na radio station pamoja na television zote za East Africa. Hii inamuhusu Mkojani kutoka kwenye kundi lake la Mkojani Gang ambalo ndani yake kuna msanii anaitwa Samofi ambaye pia ametoka na kuzungumza na chombo cha habari kwamba Mkojani amemdhulumu kutokana na makubaliano yao kuhusiana na kupeana gari, lakini pia hajatoa mishahara ya miezi kadhaa. Lakini akaenda mbali zaidi sehemu ambapo wanakaa kundi zima la Mkojani Gang, kuna mbuyu ambao unasemekana kwamba maeneo hayo kuna imani za kishirikina zimezungumzwa hapo. Kwa maneno mengi tutakwenda kuongea na viongozi wao. Kaa na mimi kwenye exclusive interview uweze kufahamu kinaga ubaga nini ambacho kimelikumba kundi la Mkojani Gang. Niko na Mchoma, huyu ndio mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Naona mambo ni moto, mambo ni yente, wenyewe wanasema watoto wa mjini.
Yeah, nasi tunaona yanavyo trend na nasikia fahari kuona kwamba Global TV Online mmeona isiwe tabu, muje mpate mawili matatu kutoka kwetu. Basi ni nafasi yangu nzuri kuelezea kile ninachokifahamu.
Sintofahamu ya Mkojani pamoja na Samofi, wewe unafahamu nini kama mwenyekiti?
Cha kwanza imetustusha. Unajua wamekuwa wakifanya kazi zao kwa muda mrefu, lakini pia ni watu ambao wamesota kwa muda mrefu kwenye tasnia hii. Unajua sisi ni miongoni mwa watu ambao tumetoka mbali sana na tasnia hii. Mimi, Samofi, yeye mwenyewe Mkojani, tupo wengi tu ambao tuna zaidi ya miaka 20 kwenye hii tasnia. Na miaka ya karibuni imekuwa bahati nzuri kwao, wameweza kuungana kutengeneza mfumo wao mzuri wa kitasnia, wa kikazi, na wameweza kufanikiwa sana. Kwa mfano kupitia kazi zao za Umbambamba kwenye YouTube channel zilikuwa zinaenda vizuri. Sasa baadaye tunastukia kwenye mitandao shutuma zinakuja katika namna ambayo tunajiuliza hawa watu, mbona mimi mwenyekiti wao ni mtu ambaye tumeishi nao kwa miaka mingi, kwa nini wasiniletee kama wana malalamiko? Chama kipo, uongozi wa chama upo, basi hata urafiki wetu basi ungetosha pengine kutuletea kwamba kuna malalamiko dhidi ya Mkojani kuliko kwenda kwenye vyombo vya habari. Ili jambo kiukweli Samofi sijajua kwa nini amefanya pupa ya kurupukia na kwenda pengine kumuongelea mwenzie katika namna ambayo inatilisha wasiwasi sana. Na kwa jinsi ninavyomjua pia Mkojani, mambo hayo ya ushirikina na nini imekuwa ni tetesi ambazo hazileti maana yoyote, kwa sababu kimsingi lugha hizo mara nyingi anazitumia tu kupitia kazi zake mbalimbali za kisanaa. Lakini sasa unaporudisha hiyo hali kuwa hali ya kila siku ya maisha ya kawaida ya kila mtu, inaongeza wasiwasi kwenye jamii, na kwa sababu hao watu wote tayari wameshajijengea heshima kubwa. Sisi kama chama tulichoamua kufanya, mimi kama mwenyekiti kwa nafasi yangu nilimpigia Mkojani nikamuuliza nini hiki kinaendelea, akasema naye anashangaa kwa nini mwenzie anamshutumu na nini na nini na nini. Nikamwambia anyway, ninaangalia uwezekano wa kukupata. Akanikatia simu. Sasa nikajiuliza, huyu bwana ndio mshutumiwa. Nimempigia kumuuliza, huyu bwana vipi, inakuwaje kuna hizi shutuma na tunaona mwenzio anashutumu, anapita kwenye vyombo vya habari, mitandao inalieneza hili jambo. Sasa yeye angalau angekuwa na nafasi nzuri ya kunipa muda wa kujadili swala lake, akanikatia simu. Nikaona niongee na Samofi. Bahati nzuri Samofi naishi naye jirani. Nikatafuta wadau wa pale maeneo ya nyumbani, wakaniambia hawajamuona siku nzima. Nilikuwa nakusudia kwenda kumuona. Nilipojaribu kupiga simu yake, hata alipopokea hakunipa ushirikiano. Anyway, labda ujana, hasira na kutopenda kujadili vitu katika namna ambayo inaweza kaondoa sintofahamu. Lakini niseme tu Samofi naye ameonyesha kutokutaka kulizungumza katika hali ya kawaida. Anyway, hiyo ilikuwa kwa nafasi yangu, lakini nao uziada katika nafasi yangu nao ni kuunda kamati ndogo ya wanatasnia wenye wasifu bora. Tunao sisi, hatujakosa watu wenye weledi, tunao wazee, tunao watu wenye hekima zao ndani ya tasnia. Tunao akina mzee Kambi, tunao akina mzee Makatu, tunao akina mzee Almasi, tunao pia mama zetu akina Dotnata, akina Natasha. Wote hawa tutawahusisha ili tuweze kuwa na kamati ndogo itakayoshughulikia swala hili, kwa sababu si sehemu ya hulka yetu waigizaji kuweza kuwa tuna Kimbiza matatizo yetu kwenye jamii yawe yanazungumziwa tu bila kuonyesha kwamba hapa tunaweza tukakaa tukajadili na tukamaliza migogoro ambayo inatuzunguka. Hatuwezi kupuuza mtu anapolalamikia jambo fulani, pengine anajua ukweli zaidi, lakini tunapohitaji kujua nini anachofahamu yeye na upande wa pili pia ujibu kile ambacho kimeshutumiwa nacho. Sasa vijana hawa wamekuwa kidogo wanakosa hikma katika kulishughulikia swala lao. Tumesema kama uongozi lazima tufanye hima, na tayari katibu mkuu wa Chama cha Waigizaji Tanzania Silvanus Mumba anafanya harakati za kuhakikisha haraka kamati inawaita ndugu zetu hawa na kukaa nao chini na kujadili swala lao, haswa ni kutafuta ufumbuzi na kuepusha huu mzozo uliopo, na ikiwezekana kazi iendelee.
Katika hili ni ama zako ama zako. Safikishana pabaya.
Pabaya si tushafikishana jamani. Una pabaya gani zaidi ya hapa? Au unavyokaa kimya na kuangalia unanichukulia namna gani? Hey!
Nini?
Acha kushindana na matajiri katika maisha yako.
Tajiri, ile gari yako ukitaka kuondoka unawasha nusu saa ipate moto kwa tajiri wewe.
Hey!
La msingi tuweze kuzungumza kwa pamoja kwamba uzito wa shutuma hizi, na sisi tutakapoona kwamba kwa upande wetu kulisuluhisha ili hatuwezi, tunaweza tukasogeza mbele sasa kwa maana ya serikalini ili likaweze kuzungumziwa na pengine kusuluhishwa huko zaidi, na tutakaposhindwa kabisa ndo tutaruhusu kwenda mahakamani. Lakini huko kwa sasa tunadhani hakuna nafasi, kwa sababu hawa ni vijana wetu, tumekuwa nao, tumeishi nao, na haya yanazungumzika, mbona ni mambo ya kazi. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais ametupa mikopo, ametupa nguvu ya kuweza kufanya kazi, anategemea kila siku atatusikia tunatoa simulizi za namna gani tunatumia mikopo kuweza kufanikisha kazi hizi. Kwa mfano leo hii wana kazi, walishajiwekea utaratibu wa kufanya kazi za kila mwezi. Tunajiuliza, wanapokea mikopo, wanapata mikopo, wanataka kumwambia nini Mheshimiwa Rais kama anaanza kusikia wanagombana kupitia kazi ambazo yeye Mheshimiwa Rais anatoa fedha hizi watu wazifanye? Hatuwezi kuvumilia jambo hilo. Tunaangalia namna nzuri ya kuwakusanya ndugu zetu na kuona kwamba Mheshimiwa Rais wetu anatutaka kazi iendelee, ameshatoa mikopo, anataka kuona eneo hili linakuwa, na mambo ya migogoro, ugomvi si sehemu haswa kwetu wana tasnia ya filamu, kwa sababu kwanza tumeshajijenga vizuri na tasnia yetu ni kubwa na ina heshima kubwa. Kwa hiyo hatutakubali sisi kama chama au sisi kama viongozi kuona kwamba mgogoro huu unaongeza nguvu na unakuwa unakwenda kusababisha mpasuko mkubwa, sio kwao tu, bali wapo watu wengine pia unaweza kataka kujipenyeza kupitia mgogoro huu kuweza kuathiri shughuli mbalimbali za kitasnia. Sisi hatutakuwa tayari.
Global Exclusive.
Tunazungumza na daktari mmoja kati ya watu mashuhuri kutoka Kaole kipindi kile mpaka sasa hivi kwenye UMC, na moja kwa moja anaupiga mwingi kwenye filamu pamoja na UMC, anaitwa Dr. Cheni. Dokta kama dokta, hujawahi kupoa kuanzia kwenye mavazi mpaka muonekano.
Ndio. Na watu hawajajua tu. Unajua wasanii wengi mimi nimefanya UMC katika sherehe zao. Hata Jim Mafufu, nafahamu Jim Mafufu, mimi nilikuwa MC wake. Kuna Kupa, mimi nilikuwa MC wake. JB, Jacob Steven, mimi nilikuwa MC wake. Kwa kuna ma MC, kuna maharusi wengi maarufu ambao mimi nilikuwa MC wao. Tuendelee kwenye jambo letu ambalo amenitafuta. Naona leo nimepata simu nyingi, waandishi wa habari wananitafuta tu. Bwana tunataka kuonana na wewe, yaani nashindwa hata kufanya, nikitaka kutoka sehemu naomba bwana rudi bwana, tuna shida kuongea na wewe. Na nyinyi mmekuja na lipi ndugu zangu?
Bwana, kiukweli kabisa ilichokuja nacho cha wadogo zako, vijana wako Mkojani pamoja na SAMOFI, ambao sasa hivi hawagusani kwa kusalimiana, hawaongei vizuri kwa sababu bifu imetawala ndani yake. Kinachozungumzwa zaidi, upande mmoja umezungumza, SAMOFI anasema kwamba amedhulumiwa haki yake na Mkojani. Waliahidiana kwamba kwenye kazi wanazozifanya watapeana gari, lakini pia mishahara kwa wakati, ambao ni kazi ya umbambamba, na wamefanya kazi kwa muda mrefu na kazi zinaonekana zikifanya vizuri, lakini sasa sintofahamu inakwenda huko na watu wametaja mpaka uchawi sasa, yani wanalogana.
Kiukweli kwanza nasikitika sana. Mkojani ni kijana wangu. Ni kijana wangu ambaye ameshafanya sana kazi kwenye kampuni yangu, na ni moja katika watu ambao akitaka kufanya jambo lazima aje aombe ushauri, na huwa anawashauri kufanya jambo fulani. Lakini pili, SAMOFI pia ni kijana wangu. Hawa watu pia wamekutana kwangu mimi. Nilishawahi kumwambia Mkojani, utafanya kazi na watu wote, lakini kuna collab moja ukiifanya utafanya vizuri. Nikaja nikamwambia SAMOFI, wewe umeshafanya kazi na watu wengi, lakini kuna collab moja mkiifanya pamoja na mtu fulani mtafanya vizuri. Nikawaita, nikawakutanisha, nikamwambia nyinyi mkifanya kazi na wahakikishia mtafika mbali. Hawakuniamini.
Lakini nakarudia tena, mimi nakujua Samofi vizuri, nakujua Mkojani vizuri, ni vijana wangu, na mkitaka mkiwa na jambo mnakuja kwangu na tunashauriana, vitu vingi tunavifanya. Sasa hili ambalo la kwenu mkiungana na mkifanya pamoja mtafika mbali. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa?
Hii ndio historia ya hawa mimi na wao. Lakini pia Mkojani nimemfundisha UMC, ni MC mzuri sana. Samofi nimemfundisha UMC, ni MC mzuri sana. Mbali na hivyo, hii kazi ambayo nilikuwa nakwambia kuhusu hiyo Kaza Moyo, na wao wamo na script niliwapa. Hivi hapo nanipa wakati mgumu. Lilivyotokea hili jambo, nimeamua kuwatafuta. Nawapigia simu, brother tunakuja, nitakuja. Pigia simu nani Mkojani, brother nitakuja, unajua kuna vitu fulani sio nakamilisha sio nini. Pigia Samofi, bro bwana nakuja. Nikamwambia sikiliza, kwanza na mambo mawili. La kwanza, na script yangu kwa ajili ya kucheza hii kazi yangu ya Kaza Moyo. Na mlikubali wenyewe kucheza. Umeelewa? Na mmesoma na tulicheza pati za mwanzo, tuna marekebisho tunakuwa turudie, lazima muwepo. Lakini target yangu kweli waje wacheza, lakini pili wakitapokuja kucheza niweze kuwapatanisha katika hili jambo, kwa sababu mimi nimeshangaa kwa nini hivi vitu wamevitoa nje ya kwangu? Kwa nini wamevipeleka tofauti na mimi wakati mimi ndo kama mzazi wao? Kwa nini wanakimbilia kwenye vyombo vya habari? Hili ni jambo la kifamilia. Hao ni watoto wangu, ni vijana wangu. Kwa nini wasije wakasema bwana, mimi nimedhulumiwa, fulani ananiroga, aliniahidi kunipa gari, hajanipa gari, tungeweza kuyaweka sawa. Sasa leo unakwenda kuweka kwenye vyombo vya habari, wanawachanganya watazamaji wao. Yaani saizi hakueleweki, tunapigiwa simu tu, watarudi lini? Yaani wamefikia hatua mpaka wamesema vile vipindi vyote walivyoweka YouTube wanataka kuvifuta. Unaona sasa? Mimi sijaangalia, mama amefutwa. Umeona sasa? Vipindi vyote vimefutwa pale nani YouTube. Sasa nasema hivi, salamu hizi ziwafikie kupitia Global. Kama hujawahi kusikia mtu amepata radhi ya mzazi wake, sasa safari hii na Samofi anaenda kupata radhi.
Unawapa radhi
Nitaenda kuwapa radhi. Na nakwambia kabisa. Na nikiwapa radhi mimi ninawapata kwa sababu nimehangaika nao sana watoto. Hivyo swala la kama wamekudhulumu, hivyo ni swala kama kukopeshana. Mimi leo ukinidhulumu bado nafanya kazi na wewe, nimekukopa, nini? Yani mimi umenidhulumu, nimekukopesha. Utakuja kwenye kazi yangu, utanilipa kwenye kazi yangu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hawa vijana nitafanya kila njia. Nitawaita kwa hiari. Nimetoka kuongea hapa na vyombo fulani vya habari. Nimesema nawapa siku 7. Na kwenu Global hizi salamu ziwafikie. Samofi popote ulipo, Mkojani popote ulipo, nakupa ndani ya siku 7 huo umefika hapa, umeonana na mimi. Vinginevyo nimetoa hiyo ahadi kwamba nitaongea na jeshi la polisi, tutatenda kutoa ripoti kabisa. Tutakuja kumkamata Samofi nyumbani kwake, tutamkamata Mkojani nyumbani kwake, tutawapatanisha kwa lazima. Watake wasitake, wasitake kutuharibia tasnia. Wanataka kutuharibia tasnia sasa. Watu wamependa. Leo mnafikia ugomvi, unafikia hatua kwamba wana kama unilipi futa. Unafutaje kazi watu walikuwa wanaangalia?
na wamefuta.
Watu wakaangalia wapi?
Dokta, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe ni mtu ambao unamfahamu vizuri Samofi, unamfahamu vizuri Mkojani, na wewe ndio ambao ulisababisha hii collab ikapatikana ya watu wawili kufanya kazi pamoja. Na ushawahi kufika kambini kwao. Kweli kuna mbuyu pale ambao usiku wakilala kuna sintofahamu ambazo zinatokea?
Unajua bwana, niwe mkweli. Niwe mkweli. Ili pia nataka niwaulize kwenye kikao. Kwa sababu mbuyu upo. Lakini pia Mkojani alienda Pemba kakaa kama wiki 2. Alienda kufanya nini? Kama alienda kushuti, mbona hizo clip hatuzioni? Alienda Pemba kufanya nini? Yaani kuna namna ambavyo nataka nione. Siwezi kusema moja kwa moja hawezi kama hawezi kumroga mwenzie au kufanya vyovyote, siwezi kusema, lakini inawezekana.
Kwa nini kwenye akili yako unawaza Mkojani kwenda Pemba na unajiwaza kwa nini alienda kufanya nini?
Alienda kufanya nini? Alienda kufanya nini? Yaani mimi mwenyewe najiuliza, unaenda Pemba huna ndugu?
Sasa kwenda kutembea.
Wewe ushawahi kusikia Mkojani ana ndugu Pemba? Ni sawa sawa wewe unajihesabia unasema mimi ni Mwarabu, hujawahi kwenda hata Oman. Yaani mimi Mwarabu, unajiangalia mimi Mwarabu bwana. Oman hawakujui. Wewe mwenyewe hujawahi kufika Oman, alafu unajiita wewe Mwarabu. Mwarabu wa mchongo. Kaenda Pemba kufanya nini? Alienda kurekodi, kaenda kurekodi nini?
Labda pale hajatoa atatoa.
Hakuna chakula cha kutoa. Ndio maana nasema nataka nikutane nao ili tujue tuweke sawa kifamilia. Haya ni mambo ya kifamilia. Umelogana. Sawa, tukutane kifamilia. Nyinyi ni ndugu, hao wameshaishi kama ndugu.
Tumeishi kama ndugu. Mtu aliyepita kwangu mimi ni ndugu, yani wote ni ndugu, hamna kuweka utofauti.
Labda.
Sikitika kitu kimoja. Kama nimewakutanisha, nimepoteza nguvu zangu kuwafundisha UMC. Nimepoteza vitu vingi sana. Umeelewa? Leo mtu anakuja kuipoteza talent yake ambayo mimi nimetumia nguvu hafu hakuilipa. Afadhali ungekuwa umepitia kwangu hivyo vitu nimekufundisha, umefanya, umelipia. Nisingeumia. Mimi nimetumia nguvu yangu nyingi, muda wangu, nimekufundisha hivi vitu alafu unakuja kuvileta mambo ya kijinga bwana. Unagombana nini kwa sababu ya maslahi? Unagombana nini kwa sababu ya nini? Mimi nachosema naahidi hapa mbele ya Global, Gabi, watarudi pamoja. Na kama hawajarudi pamoja, nachoma moto gari yangu ile pale.
Lakini kilichomuuma zaidi Samofi ni kwamba aliahidiwa kupatiwa gari, na kwa bahati nzuri gari imefika Bongo, ilikuwa imeagizwa. Mkojani akauza gari yake, anahisi kabisa gari iliyokuja Bongo Mkojani anataka kuitumia yeye na yeye adhulumiwe.
Sasa ndio maana nimesema mimi hayo ni maneno ambayo mimi unakusikia wewe, natamani nionane nao, na ndio maana nimetoa siku 7. Nionane nao waniambie wenyewe. Hivyo vitu vyote tutavifuata. Hizo gari imeagizwa, tutajua dokumenti ziko wapi. Kila kitu tutafuata kwa sheria kabisa. Mimi nakwambiaje, hili jambo linakwenda kuisha.
Dokta, mimi nakuamini sana na ni mtu ambaye nimekufuatilia kwa muda mrefu na najua heshima yako kwenye hii tasnia.
Endelea.
Nafahamu na wasanii wengine pia wanatamani kufuata njia ambazo umefuata wewe, kwa sababu sio mtu wa maskendo, yani ni mtu ambaye amefanya vizuri muda wote, sio mtu wa maokorofi ukasikia Dr. Cheni kagombana na vitu kama hivyo. Natamani umpigie simu Mkojani tuzungumze naye hapa kwa kifupi tu.
Sasa unajua hata mambo ya, yani hebu ngoja nichukue simu yangu, ngoja subiri nichukue simu yangu.
Sawa. Dr. Cheni anamtafuta Mkojani kwenye simu aweze kumuuliza na kuzungumza naye kidogo.
Halo. Sikiliza nakwambie, mimi niko na Global hapa, niko hewani. Niko na Global, niko hewani. Unaona nakata simu? Umeona?
Mkojani anakata simu.
Umeona? Anaona analeta dharau eh? Hey. Umenikatia au umekatika bahati mbaya?
Nimekukatia kwa sababu na shoot.
Mkojani na kuheshimu na wewe unaniheshimu. Niko hewani.
Sawa mkuu.
Maliza kushuti, tafuta muda, nataka kuonana na wewe kama nilivyowaambia.
Sawa mkuu, hamna shida.
Mimi sitaki haya mambo yaendelee. Naomba tuonane Mkojani.
Sawa, tutaonana kaka, hamna shida.
Ankari.
Maliza kushuti.
Vipi mzee?
Mambo vipi?
Poa poa.
Nini tena nasikia bana mnataka mpaka kupigana bana. Nasikia Mkojani siku hizi ndio umeingia kwenye kikundi cha usiku kutembea na ungo.
Maneno tu ndugu yangu ya kukashifiwa.
Eti ankari siku hizi bana naye analoga bana.
Ni kama maneno ya Zubaridi tu, akaenda mbinguni kaona magorofa ya dhahabu marefu, si ndio hayo ukiona yanafanana.
Basi bwana, mimi nitakupigia ndugu yangu. Hawa ni watoto wangu, hawa ni vijana wangu.
Ankari bana, kutakia mchana mwema bana. Kaua. Dokta bana, tumezungumza lakini unaona jinsi ambavyo vijana sasa hivi wanaendelea kukwaruzana kwenye tasnia kama kitu kama hicho. Wewe kwa ukongwe wako, heshima ambayo unayo, unatamani waambie nini wasanii?
Kikubwa mimi nachowaambia, inapofikia wakati mnaamua kufanya kazi pamoja, mfikie hatua mkubaliane. Umeelewa? Mfikie hatua mkubaliane. Mkubaliane, mfanye kazi kwa kushirikiana, kwa kusikilizana. Umeona? Ngoja nitafute na Samofi hapa. Nitafute na Samofi hapa kama nikimpata. Mambo bwana, mimi sitaki yaendelee haya. Unafikiri eh? Sitaki kabisa yaendelee.
Nao ni wadogo zako unawaweza.
Ni vijana wangu, narudia tena ni vijana wangu. Atakuwa na shoot.
Samofi ashiki simu bwana.
Hawezi kuacha kushika simu yangu. Atakuwa na shoot.
Aona nikaenda kwa mganga. Na ukisikia unalogwa bana.
Kiongozi.
Habari yako?
Poa poa kiongozi, niambie.
Niko hapa na Global Live hapa. Umenisikia?
Bana, sikisema nitakuja shehe wangu. Umesikia?
Shehe wangu, nitakuja, mimi nitakuja.
Utakuja lini?
Kama tulivyoongea.
Umekubali kufanya, tunafanya kikao.
Kakuja kiongozi hapa, ndio kwenye pikipiki, sorry.
Wewe pikipiki umepanda lini? Tangu lini unapanda pikipiki wewe?
Mpendwa mteja.
Kakata simu. Labda uwatoe wasiwasi wapenzi wa Mkojani pamoja na Samofi kwa kaka mkubwa Dokta.
Naomba muende watulivu, jambo linakwenda kuisha. Nimesema na mambo mawili. Na jambo la kwanza kuwapatanisha, lakini na jambo la pili wanacheza kazi yangu inaitwa Kazamoyo, inakuja iko njiani. Kwa hiyo naomba muwe watulivu, hawa watu watakuwa pamoja, wale wapenzi wao wote mlikuwa mnafuatilia YouTube, naomba mtulie, tutawaambia jambo la kazi yao inarudi lini, kwa sababu kazi ile wamesha rekodi. Umeelewa eh? Na of course wanaendelea kurekodi, lakini wamesha rekodi. Kwa hiyo tutaangalia inarudi lini tena na itarudi wapi. Itarudi YouTube au itakuwa kwenye mtandao wa simu au vyovyote vile, lakini tutawaambia itakuwaje. Lakini lazima niwapatanishe. Yaani hili nawaahidi, sitawaangusha.
Na kama ukijua kuna ukweli wowote kwamba Mkojani kawa mchawi, usisite kumwambia aache.
Lazima. Lazima tutamnyoa nywele. Mkojani tunamnyoa nywele. Tunamwachisha kwa nguvu.
Na ukijua kwamba Samofi anadanganya akuahidiwa gari, utafanya nini?
SAMOFI sidhani kama ni muongo. So, yani sidhani kama, yani inawezekana hawezi kuropoka. Inawezekana hizi vitu vipo, ahadi hizi zipo. Na natakiwa lazima tuvifanyie kazi.
Lakini kwa mujibu wa Samofi mwenyewe anasema hana mkataba. Mkataba wake ni wa maneno ya kirafiki.
Sasa ndio tatizo, kwa sababu hawa ni ndugu. Hawana mkataba makaratasi wa kazi gani? Ni ndugu, vinafanyika vitu vyote vinafanyika, wanalipana, wanafanya nini? Ni kwa maneno tu, kwa sababu ya kuaminiana. Sasa hapo ndo tutakapoamua sasa kimsingi kile kitakuwa kinafanyika sasa kitakuwa kwenye makaratasi. Ndio maana nimesema wacha nifanye nao kikao.
Global Exclusive.
Ni waombe wanatasnia wote wanapofikia hatua yoyote ya kutokukubaliana kwa sababu yoyote ile, chama kipo, uongozi wa chama upo, wafike kwenye chama. Tuna chama mkoa, tuna chama wilaya, tuna chama taifa, wafike kote huko. Tumeweka utaratibu mzuri wa kuweza kusuluhisha mizozo yetu. Kwa hiyo ni waombe ndugu zangu wanatasnia wote, hii tuichukulie tu kama ni tukio ambalo linawezekana likapita, lakini hatutarajii kuona kuna tukio lingine linajitokeza tena na linaachwa liwe katika namna hii ambayo kiukweli linatuletea mtikisiko mkubwa.
Mwenyekiti amezungumza na amezungumza vizuri sana. Mara ya mwisho na kutazama au na kuona, nimekuona kwenye ile tamthilia ambayo inaruka pale DSTV. Hebu niambie kuhusiana na ile tamthilia ya Huba.
Huba ni babu kubwa. Niseme tu Huba imekuwa ikifanya vizuri, na nikwambie Huba pengine ndio tamthilia kongwe zaidi nchini kuendeshwa kwa zaidi ya miaka 7, na DSTV imekuwa inatoa support kubwa sana, na sisi tunawashukuru wanahabari. Leo hii tusingeweza kuizungumzia Huba kama na ninyi hamuipi nafasi ya kuizungumzia. Kwa hiyo Huba inafanya vizuri, tuendelee kuwaunga mkono. Pia tunaiona Jua Kali, lakini tunazo tamthilia nyingine nyingi zinaendelea kuruka ndani ya Azam TV, lakini Global TV tunawaomba na nyie kwa nafasi yenu muangalie sasa uwezekano wa kuanza kuwa na platforms zinazoonyesha filamu za kibongo. Hilo ndio jukumu langu la kwanza kuwasihi na ninyi pia.
Kionjo kimoja tu ambacho labda pia niliona kwenye Huba ukiwa kama MC wakati anaoa JB anamuoa Jennifer. Tupe kidogo tumalizane na wewe.
Yes, hapo pembeni yangu unamuona. Hapo pembeni yangu unamuona Bob. Bob rafiki yake mkubwa JB. Huyu ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa wa nchi hii, mtu anayemiliki hekari 12 ndani ya bahari ya Hindi. Sio mtu wa mchezo, huyu ni mfanyabiashara mkubwa. Mtazame, yuko ndani ya suti yake, suti kutoka Italia, kule ambako wavaaji wa mavazi ya kisasa, mavazi ya wabunifu wa level ya kwanza ya dunia wanakotokea. Tazama Huba.
Watu wanasema sasa hivi Dr. Cheni haonekani sana kwenye series, haonekani sana kwenye filamu na vitu kama hivyo. Wanaonekana sana kwenye UMC.
Sasa UMC ndo nipo zaidi, lakini sasa kuna kitu kinakuja kinaitwa Kazamoyo. Umeona?
Kazamoyo ni sehemu ambayo labda unaenda unajua kabisa huu mtaa unaoingia ni matatizo, shida, kwa hiyo lazima nikaze moyo
Ili uweze kuishi huo mtaa. Of course tunatarajia kuingia pale Azam kama tutafanikiwa, kwa sababu tumetengeneza demo ambayo iko pale. Tunaifanyia marekebisho tena, wameiangalia, wamesema ina uelekeo mzuri, tuifanyie marekebisho. Kwa hiyo tunaifanyia marekebisho tena, tunaipeleka tena pale ili kuhakikisha kwamba tunaenda kuonyesha uwezo. Watu walikuwa wanatamani kumuona Dr. Cheni anarudi.
Yeah.
Yaani wewe ndio unapata habari ya kwanza hii. Nilikuwa sitaki kumwambia mtu yote kama narudi, lakini wewe Global leo ndio unapata nafasi ya kusema kwamba narudi kwenye style hiyo, kwamba narudi na kitu kinaitwa Kaza moyo, kaa standby.
Watu wana hamu na Dr. Cheni, amefanya mambo makubwa kwenye tasnia na bado anafanya kazi nzuri sana ya UMC kwenye masherehe mbalimbali. Anasherehesha na shughuli yake akishika inakuwaga ni noma zaidi. Sasa kati ya sherehe kubwa ambayo ashawahi kuiongoza ni harusi ya Nandy na Billnass, sasa bana, ambayo ilikuwa moto kweli kweli. Mtazamaji wa Global TV Online, umeona exclusive interview na mwenyekiti wa wasanii lakini pia daktari Dr. Cheni, tukiwa tumezungumzia kasheshe lililokuwa linatokea au linazungumzwa kwenye radio station, television pamoja na mitandao ya kijamii, ugomvi wa Mkojani pamoja na Samofi ambao umeshika hatamu. Dhuluma imetajwa hapo ndani, udanganyifu, kutokulipwa mahela, lakini pia hadi uchawi umetajwa ndani. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Juma Kakunda, mwanangu mimi wa faida, chuma cha muda wote.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.